NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.
Shughuli hizi za kuchimba mchanga zimekuwepo. Watu walikuwa wanachimba, wanajipatia kipato, wanauza, wanajipatia kipato. So hiyo unahitajika. Lakini kosa ni nini? Kosa au tulivyokuwa tunakosea ni pale ambapo mtu anachimba, badala ya kuondoa tu ule mchanga ulioletwa, anaondoa mpaka wa ziada. Kwa hiyo anazidi hata kile kina. Hilo moja. Lakini la pili, mtu akiwa anachimba, akishaona kwamba kuna sehemu nyingine unakuta pembeni mwa mto kuna michanga ipo, kwa sababu ardhi yetu ina michanga sehemu nyingi, na hasa kwa upande wa pwani, ukanda wa pwani ikiwepo Dar es Salaam. Akiona kwenye ukingo huku kuna mchanga, basi yeye anachimba kuelekea kule kwenye mchanga, kwenye zile kingo. Anavyochimba kwenye zile kingo, maana yake ni kwamba zile kingo zitavunjika kwa sababu umeshapunguza ule uimara, na pia unakuwa umeshabadili nani ule mkondo, kwa sababu umelazimisha sasa maji yatakavyokuja yaelekee kule ambako nani umechimba kuelekea kwenye kingo, na inavyoelekea kule maji yenyewe yanazidi tena kuchimba na yenyewe. Kwa hiyo unaona kwamba kuna vitu viwili viko pamoja vinafanyika. Na mbaya zaidi ni pale ambapo amechimba hapa, ameacha kuna gogo limekuwa hapa, au amekutana na tope, lile tope akaliacha lilivyo, akaendelea kuchimba kwingine. Kwa hiyo maji yanavyokuja yanakutana na kizuizi au cha taka au cha tope. Yanapokutana na kile kizuizi yanafuata kule ambako tayari yeye ameshachimba kutoa mchanga kwenye ule ukingo. Unavyochimba kule, wewe umechimba na maji yanakuja yanaongezea kuchimba, kwa hiyo kumomonyoka kwa kingo na kuharibika. Matokeo yake kama kuna nyumba karibu itaanguka. Kwa hiyo unabadilisha mkondo wa maji, ule mtiririko wa maji kwenye mto.
NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.